Lakini kitu ambacho Simba wanapaswa kuwa nacho makini ni kuelewa nafasi ya Pamba Jiji. Of course ni timu ambayo imepanda ligi kuu msimu uliopita, ni timu ambayo inaweza ikatafsirika kama timu ndogo, lakini unatakiwa uiangalie currently nafasi yake iko wapi na ni timu ambayo iko yani, ikiwa nyumbani huwa ina tabia gani. Labda nikwambie tu katika timu ambazo ni unbeaten msimu huu kwenye ardhi ya nyumbani ziko nne tu. Yanga ndo ya kwanza, ya pili ndo Pamba Jiji, ya tatu Azam FC ambao Yanga na Azam hawajafungwa mechi yoyote so far, alafu ya nne ni Mashujaa. Hizi timu nyumbani hawajafungwa, na Yanga na Azam ndo timu pekee ambazo hazijafungwa katika ardhi yoyote katika mechi 14 ambazo wameshacheza so far. Sasa ukiachana na kwamba ni unbeaten, lakini ndo inashika nafasi ya pili kwenye msimamo katika mechi za nyumbani. Wa kwanza ni Yanga ambaye amekusanya alama 22 katika mechi ambazo kikanuni yuko nyumbani. Wa pili ni Pamba Jiji ambaye ameshika alama 18 ambaye katika mechi zake ambazo kikanuni yuko nyumbani. Kwa hiyo katika mechi nane Pamba amefanikiwa kushinda mechi tano, maanake ana wastani mkubwa wa kushinda mechi za nyumbani na hajapoteza kwa sababu zingine zimebaki tatu, katoa sare. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hii timu ina tayari ina ile winning mentality hasa wanapokuwa katika ardhi ya nyumbani, kitu ambacho kinaweza kikawa ni faida kwao, kwa sababu wachezaji wanaingia kwenye mechi wana expect kwanza kwenda kupata ushindi, lakini umeshindikana, basi wapate sare. Nafikiri unakumbuka kipindi ambacho Simba wanashiriki michuano ya kimataifa ile kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana 2018 19. Ilikuwa ni timu ambayo of course ki strong sio strong dhidi ukikompare na opponents kama wale AS Vita, Al Ahly sijui na ile JS Saoura, lakini walikuwa na ile mentality kwamba tukiwa Benjamin Mkapa hakuna kinachoshindikana, kitu ambacho kinaweza kikaimpose fear kwa wapinzani, lakini kikawapa confidence wa Simba Sports Club kuingia kwenye mechi na Simba Sports Club wachezaji. Ndo kitu ambacho nakizungumzia hapa kwamba Pamba wanajua kwamba sisi nafasi yetu kwa sasa hatujapoteza mechi ya nyumbani na tunashika namba 2 kwenye msimamo katika mechi ambazo zimefanyika nyumbani kikanuni. Kwa hiyo sisi tunaingia hapa kama timu ambayo tunatawala mechi zetu za nyumbani, na mind you Pamba ni miongoni mwa timu ambazo zina uwezo, zina mchezaji. Unajua hizi timu ndogo hazihitaji kuwa na timu strong sijui nini kucheza na wachezaji kukabiliana na hizi timu kubwa, kwa sababu no way Pamba inaweza ikawa na kikosi bora kuzidi Simba, lakini wanapaswa kuwa na wachezaji mmoja mmoja wazuri wenye uwezo wa kucompete, kitu ambacho ukienda Pamba utakikuta. Wana Yona Amos goalkeeper, miongoni mwa magolikipa wazawa tulionao kwa sasa. Yona Amos ana umbo kubwa, ana uwezo wa kufanya save, uwezo wa kujistretch to the fullest, kupiga fingerprints zile, kutoa mpira, umeelewa? Na zile aerial dominance yake, physicality yake ni kubwa. Ukija eneo la center backs, wana mabeki wazuri wakina Mwashinga, wakina huyu Abdul Majid Mangalo tayari wamesha prove kama ni mabeki wazuri. Kwenye eneo la kiungo wana mtu kama Kevin Naftal, Kevin Nashon Naftal, wana wachezaji pale kwenye eneo la ushambuliaji ikiwemo Matthew Tengisi Momanyi ambaye nafikiri ndo currently ndio mfungaji wao bora akiwa na mabao 4. Mabao mawili tu nyuma kinara wa Yanga. Umeelewa vizuri, ambaye ni Prince Dube. Lakini wana wachezaji wengine maeneo mengine wakina Yonta Camara, kuna huyu na Kibinge John, ambao hawa mimi wote nawatem kama wachezaji ambao wana uwezo wa moja kwa moja kwenda kutoa ushindani kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba pamoja na ukubwa wake, pamoja na kupata hiyo advantage, pamoja na maandalizi yao, lakini wanatakiwa wafahamu kwamba wanaenda kukutana na challenge kubwa. Kwa hiyo masuala ya kwenda kwenye goli wanakosa, wanapata chance wanaipoteza kizembe, wanaamini tutapata nyingine na nyingine. Timu inakuwa ina rely kutengeneza chances nyingi, kuna tunaita over create, ili uweze kupata walau bao moja. Inaweza isiwe idea nzuri sana, kwa sababu ya jinsi ambayo timu wanaenda kukutana nayo.